Madhabahu ni mahali ambako watu wanaabudu. Sasa kila madhabahu ina washirika. Yaani madhabahu yoyote lazima nini? Na washirika. Kwa kama ni maskini, wewe ni mshirika, ni muumini wa nini?
Madhabahu ya umaskini.
Madhabahu ya Kama una sukari, wewe ni nini?
Umaskini.
Ni mshirika wa madhabahu ya kisukari.
Mshirika wa visukari.
Kama hujaolewa, yani tukitafuta wanaoabudu kwenye madhabahu ya wasioolewa, wewe ni mshirika. Na there is a spirit, every altar must be a spirit. Kila madhabahu inakuwa na roho ambayo watu wanaiabudu. Sasa wewe ambao ni maskini unaabudu madhabahu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wakianza kuandaa sensa kwamba waumini wangapi wanaabudu maskini miongoni mwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hapa kanisani tunahesabu washirika, Bwana apewe sifa. Na kule unahesabu washirika. Hata Tanzania tuna sensa, Bwana apewe sifa. Hata roho ya kisukari inahesabu washirika wa sukari. Oh my God. Hata mkienda hospitalini wanaandika Tanzania ina wenye sukari wangapi, au ni memba wa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Kama unapanga nyumba tunahesabu wapangaji ni wangapi wenye madhabahu wana hiyo spirit. Hauwezi kufunction katika ulimwengu wa kimaskini kama roho ya umaskini haiko juu yako. Hauwezi kufunction katika ulimwengu wa kichawi kama roho ya kichawi haiko juu yako. Ukiwa na pressure, roho ya pressure yuko juu yako. Leo roho ya utajiri ikiwa juu yako, oh my God.
Yes.
Mwaka kesho utashangaa unajenga jumba zuri, una fedha. The spirit of
Amen. Woo.
hauwezi ukasafiri kwenda nje ya nchi kama haujavunja local water. Yaani hauwezi kwenda Dubai kama hujavunja madhabahu ya ndani ya local. Kuna madhabahu ya ndani, yani kuna wengine hapa mnaweza mkazeeka mkaondoka duniani bila hata kwenda Kenya. Kinachosumbua ni kwamba umeshikiliwa na madhabahu ya nyumbani. Kuna watu hapa inawezekana usipate milioni 500 au 100 mpaka maisha yako yote, kwa sababu umeshikiliwa na madhabahu ya kutokufanikiwa. Sasa ili ufanikiwe lazima madhabahu ya possibility ifanye kazi. Mambo hayawezi kuwezekana kama umeshikiliwa na madhabahu ya impossible. Ile madhabahu ya impossible ikifa, madhabahu ya possibility inafanya kazi. Madhabahu ya umaskini leo ikivunjika, ikiharibika, mwanangu maskini maisha.
Amen.
Madhabahu ya kupanga leo ikivunjika, unajenga nyumba mwaka kesho.
Amen.
Madhabahu ya kutokuolewa leo ikiharibika, unaolewa mwaka kesho.
Amen.
Kwa lazima madhabahu iliyokushikilia usimove, lazima leo ivunjike na iharibike.
Amen.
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 Lazima iwepo nguvu ya kufungua hapo ulipokaa. Amen. Hiyo madhabahu lazima ivunjike ufanikiwe.
Oh yes.
That's why Yesu aliwaambia, enyi wagonjwa semeni tumepona, kwa sababu kilichokuwa kimewashikilia ni kwamba mimi ni mgonjwa. Madhabahu ya mimi ni mgonjwa ilikuwa imewashikilia. Wakaanza kujenga madhabahu ya nimepona, wakapona.